Salim Halfani Kimaro ni afisa mkuu msimamizi wa fedha kutoka idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha, Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha kupitia idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha imeandaa programu ya miaka 5 ya kutoa elimu ya umma, elimu ya fedha kwa umma kwa ajili ya kujengea uwezo wananchi kujua masuala ya fedha ili kuweza kufanya maamuzi sahihi ya namna ya kupata huduma za fedha na kuzitumia huduma hizo ipasavyo. Katika maeneo mahususi ambayo tumekuwa tukiwaelimisha wananchi ni pamoja na masuala ya mazima ya kuhusu uwekaji akiba, masuala ya mikopo, masuala ya uwekezaji, kujipanga kwa maisha ya kustaafu, pamoja na kuwasisitiza wananchi kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na taratibu za huduma ndogo za fedha. Malengo makubwa ya elimu hii ni kuwatoa wananchi kwenye changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa wananchi wanapopata au kutumia huduma za fedha. Kumekuwa na watoa huduma wengine ambao sio rasmi na kwa mujibu hawajasajiliwa au kupata leseni kwa mujibu wa sheria, na hivyo hao wamekuwa wakiwalaghai wananchi na kuwapa huduma ambazo sizo ambazo serikali inategemea wananchi wapate kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Watoa huduma hao ni wale ambao wamekuwa wanatumia mbinu chafu za kuwapa mikataba isiyoeleweka yenye riba kubwa kupita maelezo au kupita miongozo ile ambayo ipo, lakini pia kuwapa mikopo ambayo haiendani na hali halisi za uhitaji wa wale watu, kwa kuwa inawatoza gharama nyingi katika mikopo ambazo mwisho wa siku fedha wanazochukua haziwezi kwenda kuzalisha kitu ambacho kitaweza kufanya marejesho kwa mikopo hiyo. Kwa hiyo tumeendelea kuelimisha wananchi wafanye juhudi za wakati wanataka kuchukua huduma za fedha wahakikishe kwamba wanachagua watu wa huduma wale ambao wako kwa mujibu wa sheria na wamesajiliwa na wana leseni, na waweze kuwapatia nafasi au kupata nafasi ya kusoma mikataba vyema na kuielewa ili wasiingie katika changamoto hiyo ya kuingia kwenye mikopo wanayoita kausha damu. Na wito kwa Watanzania wote ni kwamba popote pale kama atabainika mtu ambaye anatoa huduma hizo kinyume na sheria, basi zipo mamlaka mbalimbali kuanzia katika ngazi za kata mpaka kuwafikia Benki Kuu ili waweze kuchukua hatua stahiki kwa wale wanaovunja sheria hizo.
Taasisi hizi ziko nyingi, kuna mkakati yote pengine kwa ajili ya kufanya msako ili kuweza kuziondoa kabisa?
Mikakati ipo. Mikakati iliyopo ni pamoja, kwanza tunafanya swala la kuelimisha wananchi kuacha kutoa ushirikiano kwa taasisi ambazo zinavunja sheria. Kuacha kuchukua huduma kwa watu ambao hawajaandikishwa kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia kumekuwa na hatua mbalimbali zinaendelea kupitia Benki Kuu. Benki Kuu amekuwa akifuatilia na kukagua na kuchukua hatua. Zipo kampuni ambazo zimeweza kufungiwa, ziko nyingine zimeonywa, ziko nyingine hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa. Kwa hiyo swala hili ni endelevu. Ukaguzi wa kampuni ambazo zinatoa huduma kwa kuvunja sheria ni endelevu na kwamba halina mwisho. Kila atakapobainika hatua zinachukuliwa, ikiwemo kufungiwa biashara.
Kuna taasisi zimeanza kutolewa kwa njia ya mitandao, zina uhalali kiasi gani?
Hili swala limekuwa pia ni mtambuka kwa sababu kama inavyofahamika, ili kampuni iweze kutoa huduma za fedha lazima ibainike, itambulike kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2018 na kanuni zake za mwaka 2019. Kwa hiyo wananchi wanaaswa kwamba wasikimbilie kwenye mikopo ya mitandaoni ambayo hawana uhakika kwamba taasisi hizo zimesajiliwa, hawajui anwani zao. Wajiridhishe kwanza kwamba kama kampuni inatoa mikopo lazima iwe imeshasajiliwa. Hilo ndio swala ambalo tunataka kuwahimiza wananchi kwamba kuacha kukimbilia mikopo ambayo hawaielewi, kwanza vyanzo vyake, namna hata ya kuchukua hatua endapo watavunja sheria haijafahamika. Kwa hiyo wananchi wajiridhishe, na mahali popote wanapochukua huduma za fedha wao wameshajiridhisha kwamba ni kampuni halali zilizosajiliwa kwa mujibu wa sheria iliyopo.
Tunaweza kupata takwimu pengine ambazo zimesimamishwa mpaka sasa?
Kwa kuwa ni jambo ambalo bado linaendelea kufanyiwa kazi, ningependa swala hili la kupata majina au takwimu bado tuliendelea kulifanyia kazi. Itakapokamilika tutatoa takwimu kwa ujumla wake.
Labda mwenyekiti, achilia mbali hizi taasisi, lakini kuna watu binafsi wako wengi kule mtaani ambao na ni kimbilio la wengi, lakini riba yake ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa mfano 100,000 mtu akienda pale riba yake ni 40,000.
Gani ku identify na kuwachukulia hatua wanabanaje hizi sheria?
Na haswa ndio tunaosema watoa huduma ndogo za fedha wote wanaovunja sheria wanahusu pia mtu mmoja mmoja. Kuna watu anatoa mikopo mfukoni anapa watu. Tulipewa mfano, kuna mmoja anapita akiwa na bodaboda na fuko la hela, anauita mtu kichochoroni, anamsainisha mkataba, anampa hela. Hao ndio tusiowataka.